Katika Dr. Saddam Kenya, ikiwa uko mjamzito na hisi labda umeanza kuhisi maumivu makali kwenye mgongo, na maumivu makali kwenye mgongo kwa mwanamke mjamzito husababishwa na vitu viwili. Cha kwanza, kuna kitu tunaita center of gravity. Ukiwa umesimama hivi nilivyosimama mimi, uzito wa mwili wako uko distributed katika kila sehemu, kwa hivyo ule uzito haujaenda sana kwenye mgongo. Lakini unapokuwa mjamzito, tumbo lako liko mbele, kwa hivyo mgongo wako unaweka effort nyingi ili kuweza kukuweka katika hali ambayo iko sawa. Kitu cha pili ambacho ni kawaida sana ambacho huwa kinasababisha maumivu ya mgongo ni kuwa ile mimba inapokuwa ama ujauzito wako unapokuwa, kuna mshipa fulani ambao unatoka kwenye mgongo ukielekea kwenye mguu wako, na mara nyingi mimba huweza kuegemea mshipa huo, na madhara yake ni kuwa utaanza kuhisi maumivu makali kwenye mgongo wako, na hii ni hali ya kawaida huwatokea wanawake wengi sana walio na ujauzito. Suluhu ya maumivu ya mgongo hutofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine, lakini kitu cha kwanza ambacho nitakusihi, usio unatulia mahali pamoja muda mrefu. Ikiwa ni mchana, jaribu kutembea. Mazoezi ya kutembea mara nyingi husaidia mgongo na husaidia kudistribute ile energy, ile uzito katika mwili wako. Cha pili ambacho unaweza kufanya ni kujaribu kuchukua pilo ukalalia, na ulalie upande wa kulia au wa kushoto, ikitegemea na jinsi utakavyohisi. Kitu cha tatu ambacho nilikuwa nasahau pia, unaweza tafuta mtu akakukanda mgongo wako na akakukanda polepole, ile wakati mwingine huweza kusaidia. Kitu kimoja ambacho nitasisitiza ni kuwa kadri ujauzito wako unaposonga, unapoelekea karibu mwezi wa 9 kujifungua kule, maumivu hayo yanazidi kwa makali, na hii hutokana na kuwa mimba ishakuwa kubwa zaidi, na pia sehemu ya uke wako kwenye cervix inapanuka. Kwa hivyo utapata kuwa wakati mwingine katika nyakati hizo, hata ukijaribu kupinduka ulale sehemu nyingine ama ugeuke position nyingine, husaidiki vile, lakini ni kwa muda mfupi. Ukishajifungua hali yako itarejelea kawaida. Shukran sana kwa kutazama video hii, na tupatane katika video zitakazofuata.